Tutakuwa na ratiba nyingine mtaambiwa. Niwaombe wananchi, tunachotaka ni usalama.
Bado tunasalia hapa hapa shule ya sekondari Mwinuko iliyopo jijini Mwanza, ikiwa ni tukio limetokea la wanafunzi wawili kufukiwa na kifusi. Mama, habari yako?
Habari yangu nzuri.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Daina Nendela Lweganwa.
Ni wewe ni mwenyeji wa mazingira haya?
Mwenyeji wa mazingira haya, pia ninamlea mdogo wangu wa kiume ambaye anaitwa Eliki Lweganwa, anasoma katika shule hii hii ya Mwinuko.
Hebu niambie, hizi taarifa ambazo tunazisikia zina uhalisia gani? Wewe unaelewaje kuhusu tukio ambalo limetokea leo?
Yaani tukio hili lina ukweli. Cha kwanza kabisa, amekuja mdogo wangu nyumbani akiwa anakimbia sana. Akaniambia, dada, dada, vipi wewe umekaa tu humu ndani, kuna watu kule shuleni wamekufa. Nikamwambia watu wamekufa, shida ni nini? Aniambia dada, twende ukashuhudie. Kweli tulivyofika katika eneo la tukio, hali tuliyoikuta kwa kweli sio nzuri. Tumekuta watoto wakiwa wanaingizwa kwenye gari, lakini wale watoto hawana hali nzuri. Inasadikika mtoto mmoja ameshakufa kwa sababu damu zilikuwa ni nyingi sana sana sana. Na mtoto wa pili huko njiani pia tunasikia tayari ameshafariki, sababu tulikuwa jirani na mzazi wake ambaye amepigiwa simu anaambiwa yule mtoto pia wa pili wa kiume naye ameshafariki. Lakini mimi ninachosikitika hasa kwenye shule hii, ina adhabu nyingi kupita mpaka, kwa sababu mdogo wangu mimi anasoma kwenye hii shule, lakini tukiangalia anapokuwa anarudi nyumbani analalamika hizi adhabu anazokuwa anapewa shuleni, japo ni mtoto ambaye ana hekima na ni mtulivu na shuleni walimu wanampenda kwa sababu ya ule uelewa wake, lakini bado anakuwa analalamika kutokana na wale wenzie ambao anawaona wanapewa adhabu bila sababu. Umeona lile jua ambalo tumeenda kulishuhudia pale likiwa limemfunika yule mtoto, kusema kweli, hata kama ningekuwa ni mimi, yani kwa lile jiwe, hata kama angekuwa ni mtu wa kilo ngapi, hawezi kupona kwenye lile jiwe. Kwa kweli ni kubwa na watoto wamezulika. Jamani, tunaombeni msaada. Rais, kama unasikia, katika hii shule ya Mwinuko tunaomba yani hawa walimu wote jamani, labda watolewe wote, wawekwe walimu wapya jamani. Watoto wanateseka, watoto wanahangaika shuleni kila siku adhabu. Watoto jana wamerudi saa 12 nyumbani, ukiuliza walikuwa wanapewa adhabu shuleni.
Sawa, labda katika kupeleleza ulifikiri kwamba wamepata adhabu kwa kosa gani?
Kosa sijamuuliza mdogo wangu, lakini tangu jana mdogo wangu Eliki Lwegano alirudi nyumbani anasema dada, lakini kuna watoto wamepewa adhabu shuleni. Nilimuuliza, wewe mbona sasa hivi ni saa 1 na umeme unakata ndo unapika chakula tangu asubuhi hujala? Ananiambia hamna, nilienda kuangalia kule kuna marafiki zangu wamepewa adhabu ni wa form 1. Umeona sasa hivi ndo wanatoka wanakuja wapi? Nyumbani. Na mimi ndo nimekuja nyumbani, sijaweza kuwaacha kule mpaka sasa hivi. Mdogo wangu kila siku akirudi shuleni ananiambia dada, basi si ufanye utaratibu unihamishe kwenye ile shule. Namwambia hapana, nilikuhamisha kutoka Busoli nikakuleta hapa shule ya karibu. Leo tena nalalamika Eliki nikuhamishe shule. Anasema dada, nafanya vizuri shuleni, lakini kutokana na hizi adhabu za hapa shuleni, hapana, mimi nimeshazichoka. Tunapigwa bila sababu, tunapewa maadhabu, tunashinda kwenye mashimo, tunachimba vifusi. Dada, hivi tunasoma saa ngapi? Na watoto ambao hawana uwezo kabisa shuleni ndio wanazidi kupata shida, hawaelewi watoto wa Mwinuko. Yani sijui ni yani sijajua hata nieleze vipi, lakini watoto wa Mwinuko wako mwisho mwisho mwisho, hawana akili. Yani sio kwamba eti hawana akili, ni walimu wanashinda wanawapa watoto wa maadhabu shuleni, watoto wanashindwa kusoma madarasani. Hivi wafikiria, imagine ni asubuhi saa 2 watoto wanapewa adhabu shuleni. Kipindi cha kwanza wameingia saa ngapi shuleni? Wamesoma saa ngapi? Wenzio wapo madarasani, wale kule wanafanya adhabu. Hivi humo darasani wenyewe waliosoma wenzio wale kule ambao wako kwenye kifusi wanachimba mashimo wataelewa saa ngapi? Lile watalishika saa ngapi? Jamani, Mama Samia, tunalia sisi wazazi. Uliko kokote, mimi najua taarifa hii itakufikia. Sisi ni wanawake, ni wazazi, tuna uchungu na wewe ni mzazi mama yetu, tunaomba msaada. Hawa walimu jamani, tunaomba wafikishwe sehemu inayohusika. Haswa mwalimu Mkundu amekuwa wa kwanza kukimbia. Eliki anakuja nyumbani ananiambia dada, mwalimu mkuu hayupo, ameshakimbia, yeye ndo kawa wa kwanza kukimbia. Aliyofuata ni mwalimu mwingine, wa mwalimu msaidizi ndo amekuwa wa pili kukimbia. Jamani Samia, tunakuomba. Majaliwa jamani, uliko tunakuomba, sisi wananchi wako tunalia, tuliwachagua sisi, tunaomba mtusaidie, watoto wetu wanateseka mashuleni, hasa hii shule ya Mwinuko. Kazi tu walimu wanalima tu bustani shuleni, hata jinsi ya kusema unakuta Kipindi, lakini ndo kwanza yuko bustanini. Unaambiwa kabisa mwalimu wa kipindi ati yuko bustanini anamwagilia bustani, na kule kipindi kinaendelea, walimu ni kipindi chake cha kuingia darasani. Hilo nimeshalisikia.
Kwa maana hiyo ndio kusema huwa hata waingii darasani kufundisha bila shaka.
Wanaingia darasani kufundisha, lakini pamoja na kuingia darasani kufundisha, sio wote. Unakuta labda ni mwalimu yule pale kipindi chake ndo muda wa aingie darasani, lakini ndo kwanza bustani yake hii hapo. Unaambiwa huyo mwalimu analalamikiwa na wanafunzi wanalalamika kila siku. Wanafunzi wa Mwinuko wamekuwa na desturi moja kila siku kule chini kule kuna kontua nyingi sana kule chini kule. Wanafunzi kule ukipita kule kuna sehemu inaitwa Gulamali. Ukipita kule utakutana na wanafunzi hivi hivi hivi. Jamani, nyinyi wanafunzi kwa nini mpo huku? Unaambiwa wanakimbia adhabu shuleni. Jamani, adhabu hizo walimu wa Mwinuko kwa nini hawataki kuziacha? Kwa nini walimu wa Mwinuko wanakuwa hivi jamani? Tunaombeni msaada wenu. Mimi yangu ndo hayo. Tumechoka na Mwinuko jamani. Tunaomba msaada watoto wetu wasome vizuri. Watoto wanafanyiwa ukatili shule.